Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Fa inna asdaqa alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. A'adana Allahu iyyakum min al-bid'ah. Muqaddimatu sahib al-matni Ibn Qudama. هكذا هكذا يا شباب. نعم. قال الإمام علامة موفق الدين عبد الله بن أحمد بن قدامة المقدسي عليه رحمة الله. أسيما بسم الله الرحمن الرحيم. لمتني الحمد لله. Kila jinsi ya sifa njema ni zake Mwenyezi Mungu, Al-Mahmudi, mwenye kusifiwa, bikulli lisani, kwa kila ulimi. Angalia kuna lugha ngapi katika ulimwengu? Nyingi. Mwenyezi Mungu yasifiwa kwa ndimi zote hizo. Al-Maabudi, mwenye kuabudiwa, fi kulli zamani, katika kila zama. Alladhi, Mola ambaye kwamba la yakhlu, haikosekani, min ilmihi, ujuzi wake, makano sehemu, kila pahala elimu yake ipo, ujuzi wake imefikia subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala mwenye kusifiwa kwa kila sifa njema, kwa kila ulimi, mwenye kuabudiwa katika kila zama, ambaye elimu yake haipukani na sehemu. Yani kila pahala ukienda, Allahu ya'lam madha yasma'u al-ibad, waja wafanya nini. Wala yashghaluhu sha'nun an sha'ni, wala haimshughulishi yeye hali kutokamana na hali nyingine. Ikiwa Mwenyezi Mungu katika hali fulani, si kwamba hiyo yamshughulisha kuliko ile hali nyingine, la, sio hivyo. Jalla anil ashbah, ametukuka Mwenyezi Mungu na kufanana, wala andad, na kuwa na wenza. Mungu hana wenza, hafanani na kitu. Allah Subhanahu wa Ta'ala hafanani na kitu wala hana wenzake. Anid huwa shabih, mwenye kufanana naye. Watanazzaha anis sahabati anis sahibati, watanazzaha anis sahibati wal aulad. Mwenyezi Mungu ametakasika kwa na mke na watoto. Sahib, Mungu hana mke. Allah Subhanahu wa Ta'ala hana mke, ametakasika Allah kutegemezewa kuwa na mke wala watoto. Sisi twataka watoto na twahitajia wake kwa sababu ule udhaifu wetu tulionao. Mwenyezi Mungu hataki msaada kwa mtu yeyote, wala hakumbi na udhaifu wa aina yoyote. Kwa hivyo hafanani na chochote. Wanafadha hukmuhu fi jamii al-ibad, ishapita hukumu yake kwa waja wote, ishapita kitambo, ashahukumu Mwenyezi Mungu, aliyezaliwa, aliyekufa, ambaye hajazaliwa, ambaye hata wote hao, hukumu ya Mwenyezi Mungu ishapita subhanahu wa ta'ala. Wala tumathiluhu al-uqulu bitafkir, haiwezi ikafanya kuwa na kiumbe ambaye ni sawa na Mwenyezi Mungu akili za wenye kufikiria. Tamthil bimaana musawa, yakunu musawa. Wala tumathiluhu, wala hailinganishi Mwenyezi Mungu na kiumbe al-uqul, akili, bitafkiri, kwa kufikiria. Kafikiria mtu hapa kidogo, ona bwana Mwenyezi Mungu afanana na nani?
Abdallah wala Hussein, hakuna kitu kama hicho. Wala yatawahamuhu alqulub bitaswir, wala haitofikia nyoyo za waja kwa kusawirisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na chochote ndani ya moyo, pengine uko hivi, pengine uko hivi, pengine uko la. Hii ni mat, hii ni mat. Laisa kamithlihi shay'un, hakuna kitu ambacho kina mfano wa Mwenyezi Mungu. Wa huwa naye Subhanahu wa Ta'ala as-sami'u, ni msikizi, al-basiru, ni muoni. Allah Subhanahu wa Ta'ala yuwasikia, yuwaona katika sifa zake tukufu na majina yake Samia, na hakuna anayefanana katika sifa kama hizi. Lahul asmaul husna, ni yake majina mazuri, wa sifatul ula, na sifa za hali ya juu zake, hakuna atakayepata. Arrahmanu ala al-arshi istawa, mwingi wa rehma juu ya arshi amelingana. Allah subhanahu wa ta'ala amelingana juu ya arshi. Lahu, ni yake, ma fi samawati wa ma fi al-ard, ni milki yake Mola, vilivyomo mbinguni na ardhini ni vyake. Wama bainahuma, na vilivyo kati ya mbingu na ardhi. Wama tahta thara, na vile vinavyopatikana chini ya ardhi pia ni vya nani? Ni vyake subhanahu wa ta'ala. Tajiri Mungu Allah subhanahu wa ta'ala ghaniyun la yahtaju ila ahadin bishay'in. Wa in tajhar bilqawli, na ukinyanyua sauti, fa inna, hakika Mwenyezi Mungu ya'lamu sirra, yuwajua kilichofichika ambacho yani ya'lamu, yuwajua sirra, siri, kile kinachofanyika kwa siri, wa akhfa, na kilichofichika zaidi kuliko kingine. Mungu yuwajua subhanahu wa ta'ala, ajua kila kitu. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala hapa amesifika kwamba huwa sifati al-ula ni kwamba ala al-arshi istawa, na tulitanabaisha kwamba kuna watu wanaofanya ta'wil, na ta'wil ni tafsir, tawil ni tafsir maana yake, na hiyo tafsiri yaweza kuwa potofu na yaweza kuwa sawa. Kwa hiyo tukisema ta'wil, tukikusudia tunakusudia taharif wa taghyir, kugeuza na kubadilisha sifa za Allah subhanahu wa ta'ala na majina yake, ukawa ukaipa maana nyingine. Hadha anta ghayyarta wa badalta. Kwa hivyo almubtadi'a yusammauna mughayyirun wa muharrifun, yuharrifuna asma Allahi wa sifatihi subhanahu wa ta'ala. Hum ya'maluna ashya' 'azima wan nas yarawna annahum la ya'maluna shay. Wafanya vituko hao jamaa mubtadi'a, lakini watu hawajafanya chochote. Wafanya nini? Kwa hawajafanya kitu, wewe hujui wana makubwa wafanye. Allahu akbar. Tayib. Kwa hivyo tukasema kwa mubtadi'a istawa wanaifanyia ta'wil, wanaifasiri vipi? Istawla. Na maana istawla maana yake nini? Kutawala. Na hii maana imepatikana wakati gani? Bilal. Hii maana istawa kwa ni maana yake ni istawla ni wakati gani walifikia hivyo kufanya taharifu? La. Ahsan. Pale Waarabu walipotangamana na wasokuwa Waarabu na lugha ya Kiarabu ikakosa asilia, kaweza kutiwa. Sasa angalia mfano, mathalan Nenda Saudia utamkuta Muhindi hajui lugha ya Kiarabu, Bangladesh tambia ana urid makan fulani, atakufahamu, nataka sehemu fulani, ataangalia juu, angalia chini, kwamba shuf tamshi sida, tamshi sida, hayo utakwenda moja sida, si lugha ya Kiarabu, lakini Waarabu wenyewe sawazungumza kitu kama kile, yaathirika wana lugha ya Kiarabu. Tamshi sida ala tul talga lafa, yani utakwenda through moja kwa moja utaona round about lafa. Asa makan da Kiarabu hicho. Sasa wale walipoanza kutangamana soko Arabu, wale wakaanza kubadilisha, wakawa hawajui maana ya istaula na istaula tofauti yake. Halafu akaenda wakampata mtu ambaye kwamba si Mwarabu tena Mkristo aliyetamka hili neno, lakini wakaona kwa maana yake ya sulia kwa ni maana ile ya istawa, wakaibandika pale. Nani aliyesema istaula? Nani aliyesema? Nani? Akhtal. Akhtal huyo alikuwa ni Mkristo. Kaulu Akhtal, Waislamu hatukuwa kwa makafiri, kitu wakaibandika kwenye dini, wakadai kwa dini. Wakadai kwa nini dini? Hadha dhafuna, huo ndo udhaifu tulionao na ukosefu wa ufahamu wa dini yetu tulionao. Subhanallah. Na tukatoa ubeiti moja ya shairi yasemaje? Mkumbuke wazee magani ya istaula bishrun ala al-iraqi bighairi sayfin wa damin mihra. Jazakallahu khair, barakallahu fik, jazakallahu khair. Kwa hivyo hii istaula maana ametawala. Man istaula ala al-hukm, uhuru bas tatu. Ona, ama istawa maana yake ni irtafaa wa ala wa qasada, ndio maana yake. Yote imekuja katika Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelingana katika arshi yake Subhanahu wa Ta'ala. Ahata bikulli shay'in ilma, Mwenyezi Mungu amezunguka kila kitu kwa ujuzi. Kila kitu anakijua kuanzia alifu mpaka ye. Hata wale hayawani ambao kwamba sisi hatuwajui na viumbe ambao Mungu anawajua. Ukiangalia ile mashairi alisema sana Zainul Abidin, nzuri sana, pana tauhidi ndani yake. Asema Mwenyezi Mungu ni yule anayeona mdudu ndani ya kina ya bahari, anaishi kwenye jiwe, yuala nini, yuwapata pumzi kiasi gani, ujuzi wake imeenea kabisa. Kwa hivyo amewazunguka viumbe kwa ujuzi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa qahara kulla makhluqin, akamtenza nguvu kila kiumbe. Allah anawatenza nguvu, yani anawalazimisha. Qahara bimaana alzama wa qassara bilqafasin, qassara, qahara, alzama bimaana kalima wahida. Wa qahara kulla makhluqin, Mwenyezi Mungu ndiye aliyemtenza nguvu kila kiumbe, izzatan, kwa utukufu, wa hukma, na kwa hukumu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatutenza nguvu, fanya jambo hili, ni hukumu hiyo na utukufu. Wawasi'a kulla shay'in rahmatan, wawasi'a kulla shay'in rahmatan wa ilma, amekunjuka katika kila kitu kwa huruma na ujuzi. Yani rahma yake imeenea kwa wanyama wote na wenye akili wote. Hakuna anayekosa rahma ya Allah, wala hakuna ambaye Mungu hamjui wala nini Yuaishi wapi, anakaa wapi. Mwenyezi Mungu ajua Subhanahu wa Ta'ala, yaarif Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mjuzi sana. Ya'lamu ma baina aydihim, Mwenyezi Mungu ajua yaliyoko mbele yao. Huko mbele kutakuwa kitu gani? Allah ajua. Wama khalfahum, na yatakayokuja nyuma yao pia Allah yajua. Wala yuhituna bihi shay'a, wala hawamzunguki Mwenyezi Mungu siku moja kwa ujuzi na elimu, hata siku moja. Hata ukasoma umefika hadi gani, ukamaliza elimu zote za ulimwengu, ukawa kama ni ndoo ukamiminiwa haswa zile elimu, hauwezi ukajua elimu ya Allah, wala huwezi ukaifikia kabisa. Mausufun, Mola ni mwenye kusifika bima wasafa bihi nafsa, kwa kila sifa alojisifu nayo mwenyewe nafsi yake. Mungu kajisifu mwenyewe kwa sifa kadha wa kadha. Kwa hivyo hiyo sifa alojisifu ndiyo sifa ambayo inapasa asifiwe nayo, si utugeuze sisi sifa kama zile. Fi kitabihi alazim, katika kitabu chake tukufu Qur'an amejisifu Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wa ala lisani nabiyihi alkarim, na kwa kupitia ulimi wa mtume wake tukufu sallallahu alaihi wasallam pia zimekuja sifa za Allah, majina ya Allah katika hadithi za mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mausufun bisifati, anasifika kwa sifa nyingi sana, zingine zimepokewa kutoka kwa mtume na zingine ziko katika Qur'an. Na mtu anakuja anaifanyia tawil sifa iliyokuja katika Qur'ani na sunna ya mtume. Subhanallah, subhanallah, itakuwa ni hatari. Mfano wa Jahmiya, Jahmiya ni mfano muawila. Jahmiya wakiulizwa Allah yuko wapi, sema sijui. Jahmiya hawa naabudu, yaabuduna adam, wanaabudu hapana, yaabuduna aladama, wanaabudu hapana. Katika tawala za Kiislamu ghaliban walikuwa wakishindana ni Mu'tazila na Ahlus Sunna. Wewe angalia katika vitabu wa Sunna, ukisoma sana sana wanaotajwa ni hawa watu wawili, Ahlus Sunna na Mu'tazila. Maadui wakubwa wa Ahlus Sunna ni Mu'tazila. Sasa hawa ndio wanaozungumzwa sana, Mu'tazila. Ushafahamu vizuri. Akajitokeza mmoja katika Mu'tazila akasema, Allahu laysa fawqana wala tahtana wala amamana wala yaminana wala shimalana wala khalfana, Mwenyezi Mungu hayuko mbele yetu wala nyuma yetu wala juu yetu wala kuliani mwetu wala kushotoni mwetu. Hii ulama asema hadha taarifu al-adam. Ukiambiwa nipe taarifa ya ukosefu ndio hiyo. Mungu hayuko mbele wala nyuma wala juu wala kuliani wala yuko hakuna. Hii ni adam, taarifu la adam. Sasa moja katika wafalme wa Kiislamu akasema sasa lazima aje mwanachuoni wa sunna. Sasa huyu bwana lugha anaizungumza nzito, akaja na hakimu atakuwa yeye mfalme. Akaja Sheikh Abdurrahman al-Adhru'i, Adhrumi yuko atakuwa tutampitia, ni ahlu sunna salafi. Akaletwa kushindana na huyu Mu'tazila alladhi yunfi anillahi jiha, Mungu hayuko sehemu fulani. Nahnu ahlu sunna la nunfi anillahi jihata mutlaqa wa nuthbitu lahu jihatan muayyana. Mwenye sisi ahlu sunna hatumkani Mwenyezi Mungu kuwa sehemu moja, na tunakubali kuwa katika sehemu moja. Ntabi arrahmanu ala arshi istawa, lakini tuseme yuko mbele, yuko nyuma, kushotoni, kuliani.
Hatumsifu Mwenyezi Mungu hivyo. Hii ni adam. Ule mfalme amuuliza ule, amsikia huyu bwana vile alosema, hebu mjibu. Akasema ya ayuha almalik inna rajula ya'budu adaman, huyo bwana aabudu ukosefu, hana Mungu. Sasa mimi nitashindana na mtu asiyekuwa na Mungu? Mimi Mungu wangu uko juu, arrahmanu ala arshi istawa. Mungu wake yuko wapi? Ma indahu ilah. Hawa ndio walieneza hii fikra ya kwamba Mwenyezi Mungu yupo kila pahali. Ni fikra ya kijahmia. Na alileta nani? Jahm bin Safwan. Huyu alikuwa nani? Alikuwa ni Mkristo, akasilimu akakufuru, ndiye akaja na fikra kama. Someni vitabu vya Sunna. Huu vurugu wote ambao katika dini ghaliban zimeletwa na watu wasiokuwa Waislamu kwa njia ya lugha ya Kiarabu. Waislamu wakipata basi tayari wakubali tu, hawasome Qur'ani wala Sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ni hatari. Kwa hiyo tuangalieni vizuri sana, lugha ni muhimu, lugha ya Kiarabu ni muhimu, fahamu maana na vile vile ujue Qur'an. Bila hivyo utakuwa anta takunu mudhabdhaban fi hayatik. Taarif dhabdhaba? Radio, una radio? Kuna lile dude la kutafuta station, hiyo inaitwa dhabdhaba. Ukipitisha haisemi. Hujasikiza BBC lina kwa lugha ya Kiarabu, saidati wa sadati nukallimukum fi dhabdhabatin qadruha kadha milion qadam, dhabdhaba dhabdhaba dhabdhaba. Ukitaka kujua lugha sikiza soma, sikiza soma. Hatusikizi BBC kwa kutaka kujua kwamba la mahodari kwa lugha, wanatukulia wale wale specialize katika lugha, tena Wakristo hawataki kushindwa katika lugha. Na Waswahili wale Waswahili wenyewe wale Wasomali wale wenye lugha asili, si mtu wa kawaida anaitangaza wapi BBC, watakuhifadhi ile lugha. Na wao ndio wanaanza kuingiza fitna katika dini kwa kuwapotolea watu lugha. Sharh al-lum'a, nini maana tamko hili? Kwa sababu kitabu chetu chaitwa nini? Lum'atul I'tiqad. Sasa usoma kitabu na ukijua hata jina lake, si ajabu hiyo? Unasoma kitabu gani? Nikaita Luma, sijui. Lu'ma, tamko hili tutlaqu fi lughati ala maani kathir. Hili neno la maana nyingi sana. Minha, katika hiyo maana albulghatu min alaish, tonge la maisha, tonge, tonge, bulgha, tonge. Imamu Shafi alipokuwa awafundisha watu namna ya kutafuta elimu, katika zile fawaid ya mtu kutafuta elimu na albulgha, basi na kuuma kitu bana, nafikiri utakawe utoaga hapo. Sheikh Abdallah akija toka hapa ana mtu wakwenda wapi? Lazima upate nini? Bulgha, tonge. Hii ni maana ya kwanza, albulgha min alaish, tonge la maisha. Wa hadha almaana ansab, hii maana ndio yafikiana sana na tamko hili, ndio asl, ndio sawa. Maana limawdu hadha alkitab, ndio maana iliyowekewa kitabu hiki na maudhu hii. Famana lu'ma al-i'tiqad huna, maana ya lu'ma al-i'tiqad nini? Albulqatu min al-i'tiqadi sahih, kidogo katika imani sahihi, mtu awe nayo kidogo katika imani sahihi, almutabiq, itakayowana limadhhabi salaf, rai ya salaf rahimahumullah rahmatan wasi'a. Ndio maana yake sasa utafundishwa hiyo albulgha min i'tiqadi sahih, kitu kidogo Katika itikadi iliyo sahihi. Wala itikadi, itikadi ni nini? Alhukmu dhihni, ni hukumu ya kiakili. Itikadi ni hukumu ya kiakili aljazimi, ya kukata yaqini. Jazamtu bishay, nimekata kwa yaqini. Ni hukumu ya kiakili inayokufikisha katika yaqini. Fa in tabaqa alwaqi, ikioana na hali halisi ya mambo yalivyo, fa sahihi, itakuwa sahihi. Itakuwa nini? Sahihi, itakuwa ni aqida safi. Wa illa, ikiwa sivyo, fa fasidun, ni aqida haribifu, haribifu kabisa, haitokubaliwa. Ni aqida haribifu, lazima ioane na maana sahihi. Hukumu ya akili inayokufikisha katika yaqini ikioana na hali halisi ya mambo yalivyo ni sahihi, na ikikoseka katika hali halisi ya mambo yalivyo, basi itakuwa ni fasid. Ma tadamanathu khutbatu alkitab, imekusanya nini utangulizi wa kitabu hiki? Utangulizi umekusanya nini? Tadamana bi'ana jamaa wa shamala. Asema tadhamanat khutbatu almuallif, imekusanya khutba ya mtungaji fi hadha alkitabu, katika hii kitabu hiki, ma yati, yatakayokuja. Kwanza albadaatu bilbasmala, kwamba jambo lolote ukitaka kulifanya waanzie nini? Kwa kusema bismillah, bismillah. Kwa nini waanze kwa bismillah kila kitu? Iqtidaan bikitabillahi alazim, kwa kuigiza Qur'ani tukufu. Iqtada bimaana ittabaa wa maana tamathala, amejifananisha, amefuata. Kufuata Qur'ani tukufu wafanana na kufuata Qur'ani, maana Qur'ani hapana sura ila kuna nini? Bismillah. Sasa na waigiza Qur'ani, wattiba'an li sunnati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, na kwa kufuata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa maana bismillahir rahmanir rahim, maana yake ai atafsiria hiyo, af'alu shay'a, nafanya kitu, musta'inan, hali ya kutaka msaada kwa Allah, wa mutabarrikan, na hali ya kutabaruku, bikulli ismin, kila jina, min asma'illahi ta'ala, katika majina ya Mwenyezi Mungu, almawsufi, Mwenyezi Mungu alosifika, birrahma, kwa rahma, alwasi'i, alwasi'ati, rahma kunjufu, almawsufu birahmati alwasi'a, Mwenyezi Mungu aliyesifika kwa sifa kunjufu sana. Arrahimi, almusilu, mwenye kufikisha rahmatahu, rahma yake, man shaa, anayemtaka, min khalqi, katika viumbe vyake, viumbe vyake. Rahim hiyo. Min asma'illahi ta'ala almawsufi birrahma alwasi'a, katika majina ya Mwenyezi Mungu ni Mungu anayesifika kwa rahma alwasi'a, kunjufu. Wa maana Allah, maana Allah ni almaluhu, mwenye kuabudiwa, almaluhu, mwenye kupendwa. Allah bimaana abada, bimaana ahabba. Intabat anta ma'i, kalimatu Allah maana ahabba wa abada, amependa. Maana ya pili ameabudu. Almaluhu, mwenye kuabudiwa, ay almabudu, hubban, kwa kupendwa, wa ta'dhiman, na kwa kukuzwa Mola, wa taaluhan, na kwa ni Mungu, wa shauqan, na kwa mapenzi yote. Ndio nani huyo? Almaluf, Allah subhanahu wa ta'ala. Warrahmanu dhu rahmati alwasi'a, mwenye Rahma kunjufu. Arrahimu almusilu rahmatahu mansha, anaifikisha rahma yake kwa mtakaye, min khalqi, viumbe vyake. Falfarqu baina arrahmani warrahim nini tofauti? Anna alawala bi'tibari kauni rahma wasfan lahu, ya kwanza ni kwa kuangalia na kuzingatia kuwa rahma ni sifa yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa thani na maana bi'tibari, ya kwa kuangalia fi'lan lahu, ni tendo lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yusiluha, anaifikisha tendo kama hilo, man shaa, mtakaye, min khalqi, katika viumbe vyake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasifu. Kwa hivyo Sheikh amemwigiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani na vile vile sunna ya Mtume katika zile rasail alikuwa akiziandika, tilka almalukat allati kana yaktubuha. Maluka ni barua, maluka, arsaltu malukatan ila sheikh, nimepeleka barua kwa sheikh. Khitab, risala, jawab, maluka, كلمات عربية اجمعها. نعم. ثانية pili, athanau ala Allah, imekusanya mukaddima sifa ya Allah, bilhamdi walhamdu, bilhamdi kwa kusifiwa kwa kila jinsi sifa njema zake, walhamdu na alhamdulillah nini, dhikru awsafi almahmudati alkamila, ni kutaja sifa zile njema ya kushukuriwa zilizokamili, wa afaluhu alhamida, na matendo yake mazuri, ma'al mahabbati lahu wa ta'dhim, pamoja na kumpenda Mwenyezi Mungu na kumkuza Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumkuza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni katika hizo maana aliyokusanyia kati ya muqaddima Sheikh. Inna sa'atu ilmi Allah, ukunjufu wa ilmu ya Allah. Mwenyezi Mungu ilmu yake ni kunjufu sana. Bikaunihi, kwa kuwa ilmu yake la yakhlu, haikosekani, la yakhlu min ilmihi makanu, haikosekani sehemu yote ujuzi wake, kila sehemu ujuzi wake umefikia. Wa kamalu qudratihi, na ukamilifu wa uwezo wake, wa ihatatihi, na kuwazunguka waja wake, haithu, kwa namna, la yulhihi amrun an amrin, hashughulishwi na jambo kutokamana na jambo. Laha ni kushughulika, na laha ni mtu kupumbazika, ufahamu. Laha bimaana nasia, amesahau, ameghafirika. Naam. Tano, adhamatuhu wa kibriyauhu, ukubwa wake na kibri chake Mwenyezi Mungu. Watarafuhu, na kujinyanyua kwake Mwenyezi Mungu, an kulli shabihin wa didin, kutokamana na kuwa na mwenye kufanana naye au mwenza, hana Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mumathilin likamalihi, anayefanana yeye kwa ukamilifu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, likamali sifati, kwa kutimia sifa zake, min jamii alwujuh, kwa kila njia. Alwujuh hapa si uso, tariq. Sema hadhihi almas'ala min hadha alwajh jaiz, mas'ala kwa njia hii yafa. Alwajh huna bitariq wa huwa alwajh alma'ruf alladhi ta'rifu kadhalik. طيب، أن الله محمود بكل لسان, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kusifiwa kwa kila ulimi, wa maabudun bikulli makan, na mwenye kuabudiwa kila sehemu. Ay mustahiqun, anaistahili, wa jaizun, anayefaa, an yuhmada bikulli lughatin, kusifiwa kwa kila lugha, Wa yu'bada bikulli buq'atin, na aabudiwe katika kila ardhi. Buq'a ni ardhi, buq'a ardhi, kila ardhi. Ukisema amliku buq'atan min al-ardhi, maana yake ni namiliki kipande cha ardhi. Hadha yakunu qad yakunu fiddana min al-ardhi au aqalla minhu. Fiddan plot. فهمت هذه الكلمة؟ عربية هذه شغلتها عليها. فدان plot. هذا فداننا، فدان. ها هذا أنت دخلت في فداننا، shaingia katika plot yetu sasa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anastahili kuabudiwa na kusifiwa katika kila sehemu na kila lugha. Hiyo alikuwa tumeruka ya tatu, tukaenda mpaka ya tano. Sita, tanazzuhu wa taqaddusuhu, kutakasika kwake Mwenyezi Mungu na kutahirika kwake. Qaddasa, ametakasa. Ndio hao wasiokuwa na dini wamuita Pope muqaddas. Min aina man alladhi taharahu awalan, nani kamtakasa yeye? Muqaddas laysa muqaddasan, huwa al-khaliq wal muqaddas. Nani kamtakasa? Qadasata baba, yaquluna qadasata baba, hakadha yaqulun. Wallahu huwa alladhi taqaddas, yeye ndo ametakasika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watanazzaha, na akasafika kabisa Subhanahu wa Ta'ala an kulli zawjin, kuwa na mke, an kulli zawji, kuwa na mke aina yote, wa waladi, na mtoto. Wadhalika, na hiyo kwa sababu ya likamali ghinahu, kwa Mwenyezi Mungu anajitosheleza kwa ukamilifu wake, hahitaji. Yule anahitajia ndiye anataka mke, anataka mtoto, lakini la, mtu ambaye anajitosheleza hawezi akataka kitu kama hicho. Mzigo huo utafanya nini? Tayib, maana nyingine ya ziada ni kwamba ya saba, tamamu iradati, kutimia matakwa yake Mwenyezi Mungu, wa sultanihi, na ufalme wake Allah, binufudhi qadaihi, kwa kupita hukumu yake na kutekelezeka hukumu yake. Nafadha bimaana hakama adda, taqulu ana nafadtu ma alayya, nishatekeleza wajibu yangu. Tanfidhi ni kupitisha na kutekeleza. Taib, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utajiri wake umetimia, ukwasi wake umetimia. Fi jamii al-ibadi, katika waja wote matakwa yake yametimia na ufalme wake umetekelezeka na hukumu yake vile vile katika kupitia waja wote. Fala yamna'uhu quwwatu mulkin wala kathratu adadin wa mal. Fala yamna'u, hakuna awezaye kumzuia Mwenyezi Mungu kuwa na matakwa kama yale na kuwalazimisha waja Mwenyezi Mungu quwwata mulkin, nguvu wa ufalme mwingine ule, wala kathratu adadin, wala kwa watu ni wengi, wa mali na mali ndio takuwa haimfanyi Mwenyezi Mungu ule ufalme wake upite na hukumu yake isitekelezwe. La, hakuna. Adhamatullahi fawqa ma yutasawwar, utukufu wa Mwenyezi Mungu juu ya vile utakavyosawirisha. Mungu ni mkubwa sana, kila utakavyosawirisha ukubwa wa Mwenyezi Mungu na utukufu wake, Mungu yuko juu yake Subhanahu wa ta'ala. Bihaithu, kwa namna, la tastati'u luqulu, haiwezi akili, lahu, kumfahamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tamthilan, Kwa kupata kitu kinacholingana na Mwenyezi Mungu katika sifa. Wala tatawahamu alqulubu lah, wala hata akili haipitii dhanna ya kwamba Mungu sura yake ni sura fulani, ikampitia mwanadamu ikawa sawa, kwa sababu lianna Allaha laysa kamithlihi shay'un wa huwa samiu albasir. Mwenyezi Mungu hafanani na chochote. Allah subhanahu wa ta'ala hafanani na chochote. Allah hafanani na chochote. Tisa, tumeleza hii ikhtisasullah, kuhusika Mwenyezi Mungu peke yake bila asma'il husna, kuwa na majina mazuri, wa sifati ula, na sifa ya juu. 10, istiwa'u Allah ala arshi, kulingana Mwenyezi Mungu juu ya kiti chake cha enzi. Wa huwa uluwuhu, ni kuangatika kwake, wa istiqraruhu alayhi, na kutulia juu yake, ala alwajhi laiqi, njia inayooana na utukufu wake. 11, umumu mulki lisamawati wal ardhi, kuenea ufalme wake mbinguni na ardhi, wa ma bainahuma, na kati ya mbingu na ardhi, wa ma tahta thara, mpaka chini ya ardhi. 12 ya mwisho, saatu ilmihi, ukunjufu wa ilmu Mwenyezi Mungu, wa quwwati qahrihi, na nguvu ya kuwatenza watu nguvu, wa hukmuhu, na hukmu ya wa hukmuhu, na hukmu yake, wa anna alkhalqa la yuhituna bihi ilman, na waja hawezi wakamzunguka Mwenyezi Mungu kwa ujuzi, liqusuri idraki, kwa ufahamu wao fupi, liqusuri idraki, kwa ufahamu wao mdogo fupi, qasara bi'ana fupi, idraki mufahamu wao, alidrak wal ma'rifa wa ilm. Ama yastahiqu rabb, kutokamana kitu ambacho anastahili Mola alazim tukufu, min sifati alkamali, katika sifa timilifu, wal azama, na utukufu Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanaka Allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.